Nyakati tofauti. Wazee hao wameyasema hayo katika mikutano ya makamu mwenyekiti huyo wa CCM Zanzibar, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein aliyoifanya katika mkoa huo.
Wazee ndo wanaoenziwa. Mheshimiwa, na wewe alhamdulillah tunakushukuru. Mheshimiwa, tumekuja hapa leo wazee wote wakiwa na furaha, wanaondoka nyumbani kuna faraja, watoto wanacheka. Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu atakulipa yeye, si hatuna malipo. Mheshimiwa, ni kitendo kizuri sana ulichokifanya.
Wazee hao wa mkoa wameeleza kuwa juhudi alizozichukua Rais Dr. Shein katika kutekeleza kwa vitendo na kwa kasi kubwa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015-2020 ni za kupigiwa mfano, kwani mafanikio yaliyopatikana ni makubwa.
Tunakuomba Mheshimiwa, tupatiwe usafiri wa haraka. Wazazi wanaotoka pale wanapata tabu sana Mheshimiwa. Tupatiwe usafiri wa haraka, boti, na ikiwezekana basi. Kwanza nakupongeza sana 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 kwa niaba ya wenzangu wa Makoongwe kuwapatia watu wa Fundo boti. Ile boti itatoa huduma za afya mle mle, na sisi tunakuomba pia.
Naye makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kununua boti mpya ili kuwasaidia wananchi wakiwemo wazee wanaoishi katika visiwa vidogo vidogo vya Unguja na Pemba waweze kuvuka kwa uhakika.
Serikali yenu imeandaa kununua boti za visiwa vyote vidogo vidogo zinazoweza kushusha watu kwa urahisi kama hovercraft moja ya Kimakongwe, ya pili ya kisiwa Panza, ya tatu ya Fundo, ya nne ya Uvinje, ya tano kwa kuanzia ya Kokota. Ipo vile vile ya Tumbatu, sije nikasahau. Kwa hivyo sita hizi. Tuliandaa pesa kwenye bajeti ya mwaka uliopita na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji imetafuta taarifa za boti hizi duniani zilikotengenezwa, tuzilete hapa ziwasaidie ndugu zetu kwenye visiwa vidogo.
Naye naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Abdallah Juma Mabodi amesema kuwa Chama cha Mapinduzi CCM bado kinaendelea kuwatunza, kuwaenzi na kuwathamini wazee.
Haki yao wazee kupewa utukufu huu waliokuwa nao, kwa sababu wako pamoja na sisi na wanajitolea kwa hali na mali. Kama nilivyosema, ilani yetu ya uchaguzi inawatambua wazee na kuweka ibara maalum.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini wameeleza kufarajika kwao na juhudi za makusudi anazozichukua Rais Dr. Shein katika kuwahudumia wananchi wa Zanzibar wakiwemo wazee ambao amewawekea mazingira mazuri katika maisha yao.
Pensheni hii nilikusanya kusanya pesa zile kidogo kidogo mpaka nikafika shilingi 50,000. Pensheni yangu ya serikali ninaitumia na wanangu. Wasikia? Nikanunua kibuzi kidogo kwa 50, nikawapa wajukuu kwa sababu mimi sina mtoto, nina wajukuu sasa hivi. Wakakichunga kile mwaka jana mpaka kufika muda fulani akakua kuwa, akawa kampandisha, maana watoto ndio kazi yao. Akazaa mtoto mmoja, mbuzi kidume. Kimefika kuachishwa kile, akazaliwa mwingine sasa hivi achanyonyesha, wanko watatu. Yule niliyenunua na wanawe wawili. Shukrani yangu wala sina kipimo. Kipimo changu akijua Mwenyezi Mungu. Kwa namna ninavyoshukuru rais wangu wa Zanzibar aliyotufanyia. Na nawaomba wazee wenzangu watumie njia hiyo, tumkumbuke mzee rais wetu. Sikia raha sana, maana ile kwa mtu yote hayupo aweze kunipa isipokuwa nguvu za rais wangu.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Pemba, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.